Waandishi, kwanza ni wasalimu niseme asalamu alaikum, amani ya Mungu iwe nanyi. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza niwashukuru sana kwa kuitika wito wangu. Mimi kama kawaida yangu, wengi mnanifahamu. Kwa wasionifahamu, naitwa Saidi Mwaipopo maarufu kama Mwaipopo. Binafsi mimi ni mhubiri wa Islamic na ni katibu wa Baraza la Habari la Kiislamu Tanzania BAHAKITA. Ndugu zangu, mimi kama Mtanzania, mhubiri wa dini, mwananchi mzalendo, naipenda nchi yangu sababu sina nchi zaidi ya Tanzania. Nitazunguka dunia yote lakini nitarudi Tanzania. Hapa ndio kwangu na ndio asili yetu. Leo nitazungumzia kuhusu sakata zima ambalo linaloendelea, sakata la bandari. Nilizungumza kama siku 6 zilizopita, baadhi ya watu wakatoa tafsiri sivyo, lakini nimefuatilia, wamezungumza watu wengi sana wa dini mbalimbali, Wakristo wamezungumza, maaskofu, mapadri, wanasheria na kama mashehe na kadhalika. Lakini nachotaka niseme kwanza, nianzie na tamko lililotolewa juzi na mashehe jana. Kuna shehe mmoja nimemwona amesema kwamba haya mambo kuna watu wanayazungumza kwa sababu ya chuki za kidini, kwamba rais Muislamu au wale Waarabu ni Waislamu. Binafsi maneno haya mimi sikuyapenda. Siamini kwamba Samia anachukiwa kwa sababu anachukiwa na Wakristo. Mimi siamini. Kwa sababu tukiendesha mazungumzo ya namna hiyo yatakuwa si mazungumzo ya kutafuta ukweli na kujenga nchi yetu. Tunapotofautiana katika mambo, tutofautiane kwa busara na kuangalia nini tunalolisema. Sisi ni viongozi, tena tunaoheshimiwa sana na serikali, hata jamii inatuheshimu. Kwa kwanza mimi nikatae Samia na watu wote. Tukianza kusema kwamba kwa sababu Samia Muislamu, sijui watu walisema wanamchukia sababu wale Waarabu ni Waislamu. Hapana, tusitoke kwenye pointi. Unaponiambia Samia Muislamu, ina maana kwamba unataka kujenga kwamba Wakristo wanamchukia Samia. Mimi siamini hili neno, kwa sababu ndani ya CCM katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ni Mkristo, mwenyekiti wake Samia Suluhu Muislamu. Ndani ya serikali Rais Samia Muislamu, makamu wake ni Mkristo. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila kateuliwa na rais Muislamu na yeye ni Mkristo. Sasa unapotuambia kwamba kuna Wakristo na wanafanya kazi vizuri tu wanamchukia Samia, eti hizi chuki ni kwa sababu ya udini. Mimi ni Muislamu, lakini maneno haya tusipende kuyazungumza, tusifikiri kwamba tunaisaidia nchi, tunaiangamiza nchi na kutaka kuigawa nchi. Kama kuna Muislamu ana chuki na kiongozi wa Kikristo aliyoko serikalini au ndani ya chama tawala, ni za kwake yeye, sio za Waislamu. Na kama kuna Mkristo ana chuki na Samia Suluhu, ni chuki zake yeye, sio mfumo wa Kristo wote nchi nzima. Hii lazima tukubaliane na watu walijue hilo. Na kwa kweli, kwa dhati kabisa, anasema kutoka ndani ya moyo, kusimama na kumsaliti rais au kumchukia kwa sababu ya Uislamu wake, kama unafanya hivyo ni dhambi kubwa sana unafanya na ni dhuluma sana. Rais ni taasisi, hata angekuwa ni Mkristo bado anastahili kupewa heshima kama rais tu. Kwa hiyo maneno haya naanzia na haya, tusipende sana kuyazungumza kama viongozi wa dini. Hili ni taifa lenye watu wa dini zote na mawazo yote. Kuna watu wa Kristo kwa Waislamu wana imani na Rais Samia Suluhu Hassan, tena imani ya kutosha, tena ya kutosha. Sasa nirudi labda kwenye sakata zima linaloendelea la bandari. Kwanza ninapata wasiwasi na baadhi ya watu kwamba Watanzania wengi inawezekana uelewa wetu wengi wetu unaweza kuwa ni mdogo, hazuii mtu kusema, lakini kwanza bunge halijapitisha, watu wakaulize.
Naona watu wanatoa comment, wengine wanasema wanaandaa maandamano, wameshaomba vibali wananyimwa, wanasema watu watatoka tu. Sasa unaandamana unapinga kipi? Kwa sababu pinga kinachoonekana, unapinga lipi? Bado mswada hujapitishwa bungeni, rais atasaini nini ambacho hakijapitishwa? La kwanza. Jambo la pili, ndugu zangu, kwa tafiti zangu mimi kama Mwaipopo, kama mzalendo niliyofanya, tena utafiti wa kisayansi ambao unaweza kuwa na ukweli kwa 90%. Mwekezaji anayekuja kuwekeza atakuwa na faida. Kama kwa mwezi wa Tanzania bandarini tulikuwa tunapata, mfano natoa 10%, kwa huyu bwana tutapata 100%. Kama kwa mwezi tulikuwa tunapata milioni 100, huyu bwana atatoa bilioni 1 kwa mwezi zitapatikana. Sasa ni mwekezaji ambaye anastahili kupokelewa na Watanzania bila chuki, bila maneno yoyote ya kudhalilishana. Na hoja ya kusema Mwarabu Mwarabu hii sio hoja ya kimsingi, ni sahihi toka mwanzo. Tusiingize humu kwamba kwa sababu yule Mwarabu sijui Muislamu, na kama kuna Mtanzania atachukua hoja hiyo bado kichwa chake kitakuwa sio kizuri, kwa sababu tungeenda kwenye main point kwamba je, mwekezaji huyu anao uwezo? Binafsi nasema kama Mwaipopo uwezo anao. Kwa sababu gani? Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kabla ya Mama Samia kulipitisha hili jambo au kulipeleka bungeni, naamini rais ana taasisi nyingi za kiserikali, ana washauri wazuri ndani ya Ikulu na nje ya Ikulu. Sidhani kama rais anaweza kapitisha jambo lenye upuzi. Sidhani. Pale bandarini kuna wale watu wa teksi. Sasa na hawa wanaokuja mfano wao ni sawa na teksi tu. Kama teksi wamefanya kazi, kwa nini watu waziwie? La msingi watu watoe ukweli kwamba jamani, uwekezaji huu una madhara hapa na hapa na hapa. Sio kupwaga tu. Mimi sijaona mtu amefafanua. Sijaona. Sasa nirudi kwa bwana Eka ili Mbowe. Kitu nilichomzungumza Mbowe na nitakizungumza leo, yeye ni kiongozi. Tena kiongozi mkubwa anayeheshimika ndani na nje. Kilichonikwaza kwake na nitaendelea kulipiga kelele, nilimpa siku 7 aombe radhi. Sasa kama aombi radhi nitatoa maazimio. Mbowe alisema hivi, rais anatoka Zanzibar, waziri wa uchukuzi Makame Mbarawa anatoka Zanzibar, kwa nini wasiuze bandari ya Zanzibar, wanauza hii ya bara? Haya ni maneno ya kihuni na ni maneno ya kifedhuli na ni maneno yanaashiria kutaka kuwagawa Tanzania, hali ya kuwa ni kiongozi. Hivi kwa akili ya kawaida Mbowe hajui kwamba sisi na Zanzibar tumeungana mambo manne tu? Yeye hajui. Zanzibar tumeungana nao maswala yani ambayo yapo kwenye muungano ni Wizara ya Mambo ya Ndani, Wizara ya Mambo ya Nje ndio tuliungana nayo, Wizara ya Ulinzi ndio tuliungana nayo, ya nne ni Wizara ya Fedha kama sikosei. Kama sikosei ni hizo wizara nne tu. Wizara zingine zote ni za kwa Wazanzibari, wanajiamulia mambo yao, na ndio maana wana baraza lao la wawakilishi kule. Sasa yeye hata mtakaje rais wa muungano akahodhi ile bandari kule, hajui kama kule kuna rais, hajui kama kule kuna baraza la mawaziri, kuna baraza la mawaziri, hajui kama kule kuna bunge lao ambalo linaitwa baraza la wawakilishi. Yeye Mbowe hajui. Kwa maneno aliyatoa Mbowe, nilisema kwamba aombe radhi. Sasa kwa sababu ya kiburi cha kushangiliwa na watu, labda anaona kushangiliwa kule ndio kukubalika, kumbe anaingizwa chaka. Azimio la kwanza. Azimio la kwanza nalitoa. Azimio la kwanza, Mbowe ili chama chake kikamilike lazima apate Wazanzibari. Lazima apate Wazanzibari wamsupport, hata kwenye usajili lazima Wazanzibari wapatikane. Sasa kwa sababu Mbowe umewazalilisha, kumzalilisha Samia, Makame Mbarawa ambaye ni Mzanzibari, na Wazanzibari wote nataka mjitambue, muunge mkono juhudi hizi. Jambo la kwanza, Salumu Mwalimu ambaye wewe una mamlaka makubwa ndani ya Chadema, ningekuomba kwanza upumzike siasa au angalie chama cha kukiunga mkono. Hii ni